Mkuu wa wilaya Temeke amesema serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi kuweka miundombinu ya vivuko ambavyo vitawasaidia wanafunzi kuvuka kwa usalama na kuepusha na ajali za barabarani. Mkuu huyo wa wilaya Temeke amesema hayo hii leo wakati wa uzinduzi wa mradi wa usalama barabarani kwa shule za msingi za Madenge na Ruvuma zilizopo manispaa ya Temeke, huku mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi akisema elimu ya usalama barabarani imekuwa na matokeo mazuri, isipokuwa ni madereva wachache ndio wanasababisha ajali kwa uzembe wao.
Vijana wetu bado elimu ile ya usalama barabarani ilikuwa ni chini na kumekuwa na ajali nyingi ambazo zinahusisha hususan watoto wetu hawa. Kwa jambo ambalo Amend amefanya kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini na jeshi letu la polisi, ofisi ya RPC, ni jambo la kupigiwa mfano. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Taasisi ya Amend imekuwa ikiboresha miundombinu kama mnavyoona sasa hivi katika shule ya msingi Madenge na Ruvuma wameweza kuboresha miundombinu ya barabara, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wanavuka salama.
Tulikuwa na changamoto ya watoto kugongwa, lakini baada ya mradi huu kuja na watoto kupewa elimu, kwa kiasi kikubwa itawakinga watoto kutokana na ajali za barabarani.
Kwa kifupi ni kwamba mradi huu umekuwa na tija kubwa sana kwenye maeneo ambayo tumeshafanyia kazi, kwa sababu ni kueleza mwandishi wa habari, hatutoi miundombinu peke yake, tunatoa miundombinu lakini pia tunawapa elimu watoto namna ya kutumia miundombinu hii, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi upande wa traffic kutoa elimu kwa madereva wa bodaboda wanaotumia sana maeneo haya barabara hii.